Msiofahamu, nchi hii inayoitwa Tanzania ina katiba hizi, ina katiba mbili, ina katiba mbili. Katiba ya kwanza ni hii tunayoipigia kelele siku zote, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya CCM hii waliotunga hapa mwaka 77. Katiba ya pili sisi Watanganyika huwa hatuizungumzi sana, ni katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Huwa hatuizungumzi sana, lakini ipo. Kwa Zanzibar wana katiba yao, sawa? Kwa tuna katiba mbili. Sasa mimi nataka nizungumze ubaguzi wangu na katiba ya Zanzibar. Sawa sawa. Katiba ya Zanzibar kwenye ibara yake ya kwanza kabisa, kwenye ibara yake ya kwanza kabisa inasema hivi: Zanzibar ni nchi ambayo eneo la mipaka yake ni eneo lote la Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vilivyoizunguka na bahari yake. Zanzibar ni nchi, sawa sawa. Mpaka hapo hakuna ubaguzi, sawa?
Sawa.
Mpaka hapo hakuna ubaguzi, sawa? Usijali kwamba katiba nyingine ile inasema Tanzania ni nchi moja. Wazanzibari katiba inasema Zanzibar ni nchi, sawa? Ibara ya pili ya katiba hiyo inasema Zanzibar ni miongoni mwa nchi mbili zinazounda, sio zilizounda, zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo nchi ya pili ni ipi?
Tanganyika.
Nyie Wagogo wa Dodoma, hebu niambieni.
Tanganyika, Tanganyika ndio nchi ya pili.
Hiyo nchi ya pili ni ipi, Askofu Mwana Mapinduzi?
Tanganyika.
Sawa sawa. Sasa tuendelee. Ibara ya 6(1) ya hiyo katiba ya Zanzibar inasema hivi: kutakuwa na Mzanzibari, kutakuwa na Mzanzibari ambaye upatikanaji wake na upoteaji wake utafafanuliwa kwenye katiba ya Zanzibar. Kutakuwa na Mzanzibari. Kumbuka mimi nimesema Samia ni Mzanzibari. Kwa hiyo usisahau ubaguzi wangu. Katiba yao inasema kutakuwa na Mzanzibari, na huyo Mzanzibari atapatikana kwa utaratibu huu, na utaratibu huo akiuvuruga, yeye sio Mzanzibari tena. Haisemi katiba ya Zanzibar haisemi kutakuwa na Mtanzania wa Zanzibar, inasema kutakuwa na Mzanzibari. Haisemi kutakuwa na Mtanzania wa Tanganyika, inasema kutakuwa na Mzanzibari. Hiyo ni ibara ya 6(1). Ibara ya 6(2) inasema kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari.
Na sio Mtanganyika. La haula, tumeliwa.
Mnanielewa Dodoma?
Tumeliwa.
Mzanzibari, kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari.
Mbona wanakula na huku?
Na mimi nilisema juzi Babati kwamba huyu rais Mzanzibari anauza ardhi za Tanganyika, anafukuza Watanganyika. Sio Mtanganyika, ni Mzanzibari.
Ndio.
Aende zake.
Mnanifahamu?
Ndio.
Anauza bandari za Tanganyika, hajauza za Zanzibar. Anauza za kwetu. Anauza hifadhi za misitu za kwetu.
Huo ndio ubaguzi huo.
Anafukuza Wamasai wa kwetu. Mnanifahamu? Na katiba ya kwao inasema kila Mzanzibari atafaidi, atapata haki, Kila Mzanzibari atafaidi haki na fursa anazostahili Mzanzibari. Kama katiba yao, kama wanataka kwa katiba yao wajiite wao ni Wazanzibari wenye haki na fursa zao peke yao, wanapata shida gani tukisema matendo yao wanapokuja Tanganyika? Inakuwaje ubaguzi tukisema kwamba huyu Mzanzibari anauza mali za Tanganyika? Inakuwaje ubaguzi? Inakuwaje ubaguzi?
Si hivyo tu, na wakuu wa wilaya wako huku
Hao ni maburuu.
Inakuwaje ubaguzi wananchi wa Dodoma? Nilisema hivi kwenye bunge hapa, hili bunge la mchongo hili, kwenye hili bunge katika wabunge karibu 400, wanakaribia 400, wako kama 398 hivi. Kuna wabunge kutoka Zanzibar wako zaidi ya 80.
humo ndani.
Kuna wabunge 50 wa majimbo. Nyie Dodoma ina majimbo 11. Zanzibar ina majimbo 50. Sasa kwa sababu tuko Dodoma na tunazungumzia majimbo, kwa mwaka 2020 uchaguzi mkuu, nyie Dodoma mlikuwa na wapiga kura 1,300,000 na ushee, kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mna majimbo 11. Zanzibar ilikuwa na wapiga kura 566,000.
La haula,
Ilikuwa na sio nusu, ni chini ya nusu ya wapiga kura wa Dodoma. Ina majimbo 50.
la haula
Unanifahamu? Mnanifahamu?
sana.
Ndio haki na fursa za kuwa Mzanzibari kama hamna akili.
Wapo
Hizo ndio fursa zinazozungumzwa.
za kwao huko,
Mnanielewa? Sasa sio tu hao 50, kuna watano wanaochaguliwa na baraza la wawakilishi. Yaani baraza la wawakilishi wao wenyewe ni wawakilishi, wamechaguliwa, alafu hao wanakaa wanachagua wabunge watano wanakuja kukaa hapa juu ya wale 50.
fursa zao hizo
Alafu bado kuna viti maalum na kuna vile viti maalum vya Ikulu, wako zaidi ya 80. Sasa mimi mjuaji sana. Ujuaji ni jambo jema.
tena ndio inapotakiwa, na ndio manake wapashe
Unafikiri? Ujuaji ni kitu kizuri. Yaani kinyume cha ujuaji ni kwamba we hujui, ujinga.
ni bwege
Mimi sio mjinga. Mnanifahamu?
Ndio.
Sasa katika ujuaji wangu nimesoma taarifa za wanaokuja kuangalia chaguzi zetu tangu mwaka 95. Taarifa zao zote mimi nimezisoma. Na katika mambo ambayo wameyapigia kelele tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ni kwamba kuna uwakilishi usiokuwa huru, usiokuwa sawa. Kuna majimbo ya Zanzibar yanayopiga kura 7,000. Jimbo la Temeke Dar es Salaam linapiga kura 478,000.
la
Kuna watu 7,000 wanachagua mbunge. Kuna watu 478,000 wanachagua mbunge mmoja. Hiyo sio sawa.
watu wa mtaa mmoja hao,
Mnanifahamu? Wala sio mtaa.
tena hata mtaa mkubwa.
Mnanielewa? Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna matatizo kwenye muungano huu, kuna upendeleo, inakuwaje ubaguzi? Inakuwaje ubaguzi? Mimi nakuwaje mbaguzi? Nyie ma CCM mliotumwa.
Wakanyagie.
Mimi nakuwaje mbaguzi? Nikasema tena kwamba kwa sababu ya hiyo miaka 60 ya muungano, Mzanzibari anaweza kumiliki ardhi Dodoma hapa, anaweza akanunua shamba hapa au Babati. Niliwaambia wa Babati, wewe wa Dodoma huna haki ya kununua ardhi Zanzibar. Mnanifahamu? Ukisema we mbaguzi, kwa hiyo usiniambie. Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba lazima kama wewe unajidai ni kiongozi halafu huwezi ukasema ukweli wa aina hii kwa sababu ya kuogopa kuitwa mbaguzi au kuitwa majina mengine mabaya mabaya, pengine ni sahihi utafute kazi nyingine. Usitafute kazi ya kuongoza watu, kwa sababu kama unataka kuongoza watu lazima uwe na uwezo wa kuangalia machoni, kuangalia machoni na kuwaambia ukweli wote na sio ukweli nusu nusu. Ufafanuzi wa pili, naomba nirudi kwenye mada. Nirudi kwenye mada na muda unakwenda. Sasa ndugu zangu, Dodoma mji mkuu na wananchi wa Dodoma, mwaka 73, miaka 51 iliyopita, Mwalimu Nyerere na serikali ya TANU walitangaza kwamba makao makuu ya nchi yatahamia Dodoma. Miaka 51 iliyopita. Mwaka 73, wakati Mwalimu Nyerere na TANU yake wanaamua makao makuu kuhamia Dodoma, mkoa wa Dodoma na wananchi wake walikuwa mojawapo ya watu maskini wanaoongoza kwa umaskini katika nchi hii. Na kwa watu wa mikoa mingine, mtanisamehe watu wa Dodoma, mtanisamehe kwa maneno nitakayoyasema, sio mazuri sana, lakini kwa sisi wengine tulikuwa tunafahamu mkoa wa Dodoma ndio unaoongoza kwa ombaomba mijini, mojawapo ya mikoa maskini na mkoa unaoongoza kwa ombaomba mijini. Ukienda mji wowote ukuta watu wana kibakuli hivi, unajua ni watu wa
Dodoma.
Hali ilikuwa hivyo mwaka 73 wakati wanasema tunahamia Dodoma. Na hoja ya kuhamia Dodoma ilikuwa hivi, hoja ya Mwalimu na serikali yake. Makao makuu lazima yawe katikati ya nchi ili serikali iweze kupeleka maendeleo kwa wananchi kwa urahisi zaidi. Kwa sababu ya kuleta makao makuu Dodoma, kwa mujibu wa Mwalimu Nyerere, nimeona mtu wangu nilisoma naye Ilboru mahali. Naomba unyoshe mikono. Asante, asante. Miaka 40 iliyopita. Tumekuwa wazee. Kwa hiyo sababu ya kuja Dodoma ilikuwa serikali tuletee maendeleo kwa kuwa na makao makuu katikati ya nchi. Mnanielewa? Miaka 51 baadaye leo Dodoma imesogea kiasi gani kimaendeleo? Dodoma bado ni mojawapo ya mikoa masikini katika nchi hii. Nasema uongo?
Kweli.
Nasema uongo?
Kweli.
Na lile swala la ombaomba sasa limekuwa ni la nchi nzima. Si nimesema kuna mada ya tatu kule ni tumekuwa ni taifa la ombaomba.
Kwa hiyo kwenye ule uombaomba uliokuwa wa Dodoma sasa ni wa taifa zima. Lakini Dodoma ni maskini vile vile, kama sio zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka 73. Mnanifahamu? Na katika hii miaka 51 Wagogo na wakazi wengine wa Dodoma wamefukuzwa nje ya mji huu kama ambavyo Wazaramo na Washomvi walivyofukuzwa Dar es Salaam. Sasa hivi Wagogo pembeni pembeni huko mjini hapa, si mnabomolewa nyumba kila siku? Nasema uongo? Wenye vijiji vya pembeni pembeni hapa, Ihumwa, sijui wapi, kila mahali mmefukuzwa kwenye maeneo yenu. Nasema uongo? Na yanachukuliwa na nani? Na serikali. Mnakwenda kama Wazaramo na Washomvi. Wazaramo wako Kisarawe sasa, Dar es Salaam wakuta. Mnanifahamu? Miaka 51 ya mji mkuu ambao tuliambiwa utapunguza umaskini, serikali italeta maendeleo. Mnanifahamu? Nasema vibaya? Kwa hiyo ukiwa na ardhi leo, wewe mwananchi wa Dodoma, ukiwa na ardhi pembeni ya mji, hapa mjini katikati wote wameshawafukuzeni. Ukiwa na huko pembeni pembeni huko ni shida tupu, kila siku vilio vya ardhi. CDA imenyang'anya watu maeneo kila mahali mji huu, ndani ya mji, nje ya mji. Au nasema uongo? Ina uhusiano gani na katiba? Ina uhusiano gani na katiba? Katiba ya nchi hii, katiba ya nchi hii imemtengeneza huyu mtu anayeitwa rais, au sio? Rais ni wa katiba, sawa sawa. Tulipopata uhuru hatukuwa na rais, tulikuwa na waziri mkuu. Nyerere alikuwa waziri mkuu ya Tanganyika. Wakafanya mabadiliko ya katiba mwaka 62 akawa rais. Rais Mungu alianzia 62. Rais Mungu alianzia na Mwalimu Nyerere. Sasa hiyo katiba hiyo ya mwaka 62 kwenye yanayomhusu huyu Mungu hayajabadilika mpaka leo. Rais ana mamlaka ya kusababisha wewe uuawe au uishi, ya kusababisha ufungwe au uwe huru, ya kukunyang'anya ardhi au kumpatia mtu mwingine ardhi. Rais wetu ana mamlaka ya kukunyang'anya wewe ardhi yenye madini na kuwapa wageni. Ana mamlaka ya kunyang'anya watu maeneo yao, akayatangaza mahifadhi ya wanyamapori, hifadhi za misitu, na akawapa wageni kama anavyofanya huyu mama.
Ndio.
Na hii CDA, mkurugenzi mkuu wa CDA anateuliwa na nani? Anateuliwa na nani? Na mkurugenzi wa jiji la Dodoma anateuliwa na nani? Na waziri wa ardhi anateuliwa na nani?
Huyo huyo.
Kwa hiyo yeye kama rais ana mamlaka na ameyatumia kuwanyang'anya wananchi wa Dodoma ardhi zenu kwa kutumia CDA kwa miaka 51 kwa sababu ya katiba. Mnanifahamu? Mnanielewa?
Na sasa mnaondolewa kila mahali kwa sababu ya mamlaka hayo hayo ya katiba. Mnanipata watu wa Dodoma? Na mji mkuu uamuzi ulikuwa wa Nyerere. Ulikuwa wa Nyerere rais. Kwa sababu rais wa nchi hii kwa katiba ni Mungu. Mungu huwa hahojiwi. Unamhoji Mungu? Unanifahamu? Tofauti ya huyu Mungu wa huku na Mungu wetu wa mbinguni ni kwamba wa mbinguni anakusubiri ufe kwanza. Huyu Mungu wa ardhini hapa, huyu anakumaliza hapa hapa.
Nauma.
Rais ana mamlaka makubwa ambayo ameyatumia basically kuangamiza nchi na kuumiza wananchi wa Dodoma kwa sababu ana mamlaka kikatiba. Kwa hiyo ikija CDA ni rais. Sasa ni Samia. Alikuwa Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja nani Kikwete, akaja Magufuli, sasa ni nani kama mama.
Ndio.
Wembe ni ule ule kwa wananchi. Na umaskini wenu umeongezeka. In fact, umaskini wenu umeongezeka kwa sababu sasa hivi vile vile mnanyang'anywa na ardhi. Kwa hiyo hiyo ndiyo hoja ya nini? Ya mji mkuu huu. Majengo ni mazuri kweli, ni ya kwenu,
Hamna.
ni ya kwenu.
Hawana hao.
Watu wanatembea na magari mazuri kweli mji huu, ni ya kwenu, ni ya kwenu, ni ya kwao, kwa sababu ya katiba. Mnanipata? Kwa hiyo hilo la kwanza, hiyo hoja yangu ya fungu la kwanza, kuna uhusiano wa moja kwa moja na matatizo yanayotokana na CDA na jiji na ardhi na ukandamizaji mwingine wote mnaofanyiwa na katiba iliyoko sasa.